Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NANDY pamoja na msanii wake Yammy. Hapa bwana, mtoko wao wa jana walikuwa wamependeza sana kiukweli. NANDY anaishi na huyu Yammy kama mdogo wake, anaishi na Yammy kama msanii mwenzake, anaishi na Yammy kama ndugu yake. Kiukweli ni jambo zuri, jambo jema sana. Ndio maana hata kwenye voice zake zile za kugombana na WASAFI anasema, jamani, shida ni nini WASAFI, mbona mnanichukia? Shida ni mimi kumanage Yammy au shida ni mimi kuwa NANDY? Shida ni kumiliki NANDY Bridal au shida ni kumiliki NANDY Festival? Aliongea mambo mengi sana. So Yammy anaishi na NANDY kama mdogo wake, na jana mtoko wao wa jana ulikuwa umependeza kwelikweli. Hapa bwana NANDY ameweza kumposti Yammy na kusema tu kwamba Idi Mubaraka, alafu akamtagi pale Yammy. Yakaja akasema, yani WASAFI bwana wanataka kumchafua NANDY wetu ili wamshushe chini, alafu Zuchu awe juu, na sisi mashabiki tunasema NANDY for everybody. Yakaja akasema kwamba sema NANDY for me not for everybody, kwa sasa kwamba acha shobo mtoto wa kiume utolewa. Kwa sasa kwamba sasa una maana gani kusema NANDY for everybody? Si ungesema tu we mwenyewe? Fala wewe, naona NANDY ni mke mwenzio ndio maana unamtetea. Huyu akaja akasema umepaniki sana dogo, mtoto wa kiume unamuonea wivu NANDY. Sasa wewe anasema uje tu uame kwenye kundi la wanaume. Huyu akaja akasema kwamba ulivyosema vibaya Zuchu, alivyomsema vibaya Zuchu mmesahau. Anasema hata hiyo kupaniki tu maisha kwamba hata hiyo kupaniki tu ni maisha yake. Kwa sababu kwamba unamsema mwenzio ni mke mwenzie na NANDY, huku ni mke mkuu wa Mondi. Jamani. Yammy akaja akasema dadangu kipenzi na kupenda mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba hicho kitu pia Yammy, hicho kitu pia usinihusishe. Anasema kwamba tunakutegemea wewe ndo utakayeenda kumuheshimisha NANDY kwa wale porojo porojo. Kwa wale porojo porojo. Sijui hapa anaona gani. Kwa sababu kwamba mashallah, pambana dadangu, wameanza kukuchukia since day one, lakini wewe uliwapuzia. Anasema hata wakikuchukia dunia nzima, jua niko mimi shabiki yako ninayekupenda sana. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba hebu acha kielele, kasherekee Idi wewe. Huyu naye ana madhambi kibao tu yanayomhusu mpaka sasa. Ukiuliza wasichana wengi wa THT wanalia, na huyu dada alifupisha ndoto zao kwa sababu enzi anatembea na Ruge hakutaka kabisa wasichana watoke. Alifanya figisu mtu yoyote asiingilie asichokijua. Anasema kwamba uliza tulioishi naye, anasema tunamfahamu vizuri, ana roho mbaya fika. Hata zile voice note wanamsema Zuchu hukusikia Gigy Money, kwamba hata zile voice akimsema vibaya Zuchu hukusikia, Gigy Money hukusikia, Mwijaku pia hukusikia, Zamaradi Mketema alichofanyiwa pia hukusikia. Chini utafakari. Anasema kwamba msaidia mama yako, haya ya NANDY waachie kina Mange Kimambi na Juma Lokole ndo wanaweza wakapambana naye. Do. So huyu hapa ameandika mambo mazito kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba maboss, niko getini mama, nifungulie mlango naja kula. Huyu akaja akasema wacha kujiliza mbwa wewe, unajilizaliza sana. Naona WASAFI comment zao ni nyingi sana hapa. Wewe wanatembelea sana kwenye page ya NANDY, naona kuja kumtukana na nini. Lakini NANDY yeye alishawachana WASAFI, na kitu ambacho aliwaambia hivi.
Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi.
Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha, yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh? Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu? This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, alafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti.